Ni moja kati ya vivutio vinavyopatikana kwenye safu ya milima ya Usambara. Eneo hili lipo kaskazini mashariki mwa Tanzania. Hifadhi ya asili Magamba ina ukubwa wa ekari 9283.9 na ni eneo linalovutia hususan kutoka uwanda wa juu, lakini maporomoko ya maji nayo yakiendelea kulifanya eneo hili la hifadhi kuwa kivutio nyakati zote.
Magamba Forest ni eneo zuri la kufanya utalii ambavyo unaweza kuenjoy mambo ya nature, mambo ya wanyama. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujivutia, kuna vivutio vingi sana hapa.
Ni hifadhi ambayo imekuwa na mchango mkubwa si tu kutokana na mapato yanayotokana na shughuli za utalii, bali pia uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji pamoja na kudhibiti mmomonyoko wa ardhi katika maeneo ya jirani na msitu. Msitu wa hifadhi ya asili Magamba unazungukwa na vijiji 21 kutoka wilaya ya Lushoto na Korogwe. Pembezoni mwa eneo la hifadhi wanapatikana watu wa jamii mbalimbali wakiwemo Wasambaa, Wapare pamoja na Wachaga. Kundi la watalii wanaofikia 67 kutoka nchini Denmark linashuhudiwa hapa likifurahia utalii ndani ya hifadhi hii.
Lakini moja ya vivutio ambavyo vimewafurahisha sana ni pamoja na kutembelea Magamba Nature Reserve. Ni moja ya vivutio vizuri sana katika milima hii ya Usambara Mountains. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wageni wengine, na pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mama ambaye amejitoa kwa ajili ya kutangaza utalii kwa ajili ya nchi yetu Tanzania nzima. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa mpaka hivi sasa tunaendelea kupata wageni wengi wengi wengi.
Idadi hii inachochea ongezeko la watalii ambapo rekodi ya mwaka 2024 inaonyesha watalii 5,000 walitembelea Magamba, na wahifadhi wanataja kuendelea kuongezeka kwa wageni wanaovutiwa na utalii wa ikolojia.
Tunaona ni jinsi gani utalii ikolojia ukiendelea kuhamasishwa unavyoweza kuleta tija nchini. Mawazo hayo pia waliotoa wadau walipofika hili eneo, waliomba kurahisishiwa zaidi miundombinu ya usafiri kufika hili eneo, wakiomba kwamba tuweke uboreshe uwanja wa ndege wa Mombo pale, kuboresha yale mazingira, kutanua ule uwanja, maana wako watalii wanapenda kufika siku hiyo moja na kutembelea mazingira asilia na kutoka. Mnaona jinsi gani wananchi kutoka nchi ya mbali kabisa Denmark wametoka huko, wametoka Arusha, wamefika hapa, wamekuja kutembelea. Lakini bado Tanzania tunakuja, tunatakiwa tuongeze kasi. Kuna siri ya mafanikio kubwa sana kwenye maeneo ya utalii, mazingira asilia ya Magamba. Viko vitu vivutio, ziko tafiti mbalimbali zinafanyika eneo hili.
Hifadhi ya asili Magamba ni eneo lenye upekee linalohitaji kuenziwa na kuendelezwa, ikizingatiwa mchango mkubwa katika uhifadhi, utalii, likitazamwa pia kama moja ya kielelezo endelevu cha rasilimali za asili. Ramadhani Mvungi, makala ya utalii, Azam News.